Code99 ile ile Save Talent, Austin Mkuu, King the Bomb ama Voice Master, ama viko visanga vingi sana ambavyo vimetokea kwenye maudhui ya YouTube, pia kuonekana mitandao mingi sana ambao wasanii kwa akaunti zao ya YouTube pia kwa hakiwa wasanii hao pia kama Konde Gang wa Kili Music na Dulla Makabila pia na wasanii kadhalika. Leo tumemtafuta dada yetu Sarafina. Je, nini shida mpaka watu wakahaki akaunti yako au kuingilia mfumo mzima wa akaunti yako? Pia Code99 hapa hapa. Oh yeah, dada Sarafina, mtu ambie dada yetu Sarafina.
Mambo vipi, naitwa Sarafina. So earlier today nimepost katika Instagram page yangu kwamba my YouTube account imekuwa hacked, na sio tu my YouTube account, my Gmail account imekuwa hacked kwa sababu ndo ilikuwa linked na my YouTube account. Kwa hiyo my Gmail account imekuwa hacked, alafu wakaingia kwenye YouTube account yangu, then video zangu zote I think zimewekwa private au zimetolewa kabisa, sijajua, lakini so far hauwezi ukakutana na zile kazi zangu ambazo nimekuwa nikipost katika account yangu ya YouTube. Na hili tatizo limetokea tarehe 24, ndo nimelitambua tarehe 25, lakini email za alert nimekuwa nikizipata, ziliingia tarehe 24 usiku wakati niko katika harakati za kushoot video yangu mpya ambayo nilikuwa natakiwa niachie this week on Friday, lakini kwa sababu ya haya matatizo yaliyotokea inani delay kuweza kufanya hivyo. Lakini vile vile tumefuatilia kujua background check, tumeona kwamba mtu ambaye ame hack ameingia katika account yangu ya YouTube na ya Gmail kidogo mwezi uliopita. So ameingia pale ndani, amespy, amekaa muda fulani, akabadilisha information zote ndani. Ndio maana at the end of the day nilikuwa sipati information zote ambazo ni alerts, ambazo kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo sio vya kawaida kwenye account zangu za Gmail pamoja na YouTube. So nimekuwa muhanga wa hilo tatizo wa online security, na my team is actually working kuhakikisha kwamba inasaidia niweze kupata my account back na my videos na my content. Hili swala limeniumiza sana kwa sababu unajua if you building something from the beginning, unaanzia kuanzia chini, hata kama haikuwa kubwa sana, lakini it's something I built from the beginning, inakuwa inaumiza sana. So nasema hivi kwa sababu imeniumiza sana. So lakini najua this is part of the process na ni part ya ukuaji na yeah, ili swali limetokea mimi, limewatokea wasanii wengine pia wawili watatu ambao ninawajua. So I just would like to warn ama wasanii tuweze kujitahidi kufanya research na kujitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka security zaidi katika accounts zetu ambazo tunafanyia kazi, kwa sababu anyone can tamper with them. So mimi ni muhanga wa online security na at the moment kazi zangu nashindwa kuachia kwa sababu ya hii setback ambayo nimeipata. So nawaomba fans pamoja na supporters mnishike mkono, msinichoke wakati tunaendelea kupambana ili niendelee kuleta kazi nzuri. Asante.